Karibu sana kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, alafu itakuwa unaenda sambamba kabisa na sisi. Langu jina naitwa Shedi Romi, Mr Confidence 360. Moja kati ya story ambayo imeke headline katika mitandao ya kijamii na katika wiki hii hapa ya burudani, inamaanisha kwamba katika muziki wa Bongo Flava, yani hapa 255 Tanzania. Sasa ni issue ambayo ya Harmonize kuwalipa peji za udaku ili kumshindanisha yeye na Diamond, na kuwalipa peji za udaku ili wamsifie zaidi zaidi ili apate kuongelewa kila siku katika mtandao wa Instagram. Na hii inakuwa ni tendency ya wanaudaku wengi sana kulipwa fedha na baadhi ya wasanii ili mradi tu waweze kubustiwa, na kwa sababu kwamba Watanzania wengi sana sasa hivi mtandao ambao wanafuatilia ni Instagram, na ukiangalia katika orodha ya watu wengi ambao wapo Instagram Tanzania ni wengi sana kuliko Kenya, kuliko Uganda, na Watanzania wengi sana wanapenda maisha ya Instagram. Hivyo basi inaonekana kwamba Konde Boy Mjeshi Harmonize anawalipa wale wa udaku ili mradi tu waweze kumsifia na kumshindanisha yeye Diamond, na watu wa udaku wazungumza kwamba yeye yuko juu zaidi ya Diamond. Na tukiangalia peji za udaku nyingi kama huyu jamaa ambaye anaitwa Jema Udaku au Karima Story, ni watu ambao wanamsifia sana Harmonize, na hiki ni kitu ambacho kipo wazi kabisa. Tembelea katika peji zao au Jema Udaku au Karima Story na wanaudaku wengine kama Michambo City sijui nini, ni watu ambao wanamsifia sana Harmonize Tanzania. Sasa ni moja kati ya story au interview moja ambayo ilikuwa inapigwa kupitia kituo kimoja cha habari. Alikuwa yupo Rayvanny, na Rayvanny akaulizwa kisa nini kuondoka Harmonize WCB, na Rayvanny akasema kwamba mara kadhaa mimi nilikuwa na mind sana management, kwa nini mnamsumbua Harmonize na kwa nini Harmonize anakuwa analalamika sana kuhusu nyinyi na management. Lakini pia Rayvanny akaona kama Harmonize kama anaonewa vile jinsi gani ambavyo anafanyiwa, na management baadaye ikamwambia kwamba kitu ambacho kimefanya sisi tumfukuze Harmonize au kumwambia aende, kumruhusu akafanya maisha yake, kwa sababu yeye alikuwa analipa peji za udaku ili mradi tu wamshindanishe yeye na Diamond Platnumz. Na alipokuwa anaulizwa Harmonize, kwa nini unafanya hivi na kwa nini utake kuwalipa ili mradi tu wa kushindanisha na Diamond Platnumz ambaye ni kaka yako pia ni bosi wako ambaye amekutambulisha katika ulimwengu wa muziki, Harmonize hakuwa na la kujibu, aliomba msamaha, lakini pia management ikawa inamzingua na wakasema kwamba da, of course hautufai, ni mamluki, kwa nini unafanya hivi na unataka uwe juu zaidi ya Diamond Platnumz wakati yeye ni kaka yako na anakupenda sana, na kila sehemu ambapo anakwenda kupata endorsement mbalimbali anakupeleka wewe, na njia zake nyingi anakuambia na wewe ni mtoto pendwa sana katika record label ya WCB Wasafi, na kwa nini unafanya kitu kama hichi? Ndipo hapo Harmonize akaamua kuandika mkataba, yani kuvunja mkataba na WCB Wasafi, na wakamwambia inabidi ulipe milioni 600, na akailipa, na of course hakuilipa yote, japokuwa tu kuna vitu fulani ambavyo vilitumika busara, of course yeye mwenyewe alifunguka, basi ikawa hivyo. Na mpaka sasa hivi alivyotoka na kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide, ambaye ana msanii mmoja ambaye amemtambulisha sasa hivi ambaye anaitwa Ibra TZ, na ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika muziki na anaimba muziki wa hisia na ana sauti nzuri sana. Sasa alivyoanzisha record label yake Harmonize, mara ya kwanza watu walikuwa hawamuelewi, peji za udaku zilikuwa zinamshambulia sana, lakini pia management yake ikaamua tu ianze kuwalipa peji za udaku ili mradi kumkuza na kumboost Harmonize. Na kama unavyoona sasa hivi peji za udaku nyingi zinamsupport sana kwa nguvu nyingi sana. Unaona kama watu kama kina Suma PhD ni baadhi ya machawa wa Harmonize. Ukiangalia kama mtu kama Jay Maudaku, Karima Story ni watu ambao wanalipwa na Harmonize ili mradi tu waweze kumsapoti katika muziki wake. Ndio maana mpaka leo unaona peji za udaku nyingi zinamsapoti yeye katika muziki wake, lakini iko kitu cha kuwalipa hizo peji za udaku ndo swala kubwa ambalo lilimsababisha yeye afukuzwe au asitishiwe mkataba pale WCB Wasafi, na alikuwa anazinguliwa mara kwa mara, na mpaka yeye akaamua kuvunja mkataba na akalipishwa ile fedha. Sasa this time around Harmonize anaonekana kwamba ni msanii ambaye anampa pressure sana Diamond Platnumz, kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana kuwalipa wale peji za udaku ili mradi tu waweze kumsherehesha Chibu Dangote, ili mradi yeye aweze kumake headlines na kuchukua nafasi ya Alikiba na yeye kuonekana msanii mkubwa Tanzania zaidi ya Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza ukiangalia baba ni baba, hata kama una elimu kupita baba, lakini pia hata kama una fedha kupita baba, lakini pia hata kama wewe umetembea nchi nyingi kupita baba, lakini baba atabaki ni baba, kwa sababu yeye ndo anajua wewe amekutoa wapi na katika mazingira yapi alikutoa. Sasa cha msingi ambacho Harmonize inabidi akifanye ni kutomsema hadharani Diamond Platnumz na kumwekea heshima yake, kwa sababu bila yeye asingekuwa pale katika muziki. Of course, unajua inabidi tukumbuke tulikotoka, tukumbuke nini tunafanya na tukumbuke wapi tunakwenda, kwa sababu maisha yanabadilika.
Leo hii watu wanaweza kukusupport vizuri, lakini kesho wanaweza kukukimbia wote kabisa. This time around subscribe, alafu utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu. I go by the name Shedi Romi, Mr Confidence 360. Endelea kuwa nasi.